Busia. Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ameapa kukabiliana na watu wanaodaiwa kunyakua ardhi yenye ekari 30 iliyokuwa uwanja mdogo wa ndege wa Busia na kurejesha shamba hilo kwa umma. Omtatah, ambaye tayari amewasilisha kesi ya shamba hilo katika mahakama ya mazingira ya Busia, alisema kuwa kunyakuliwa kwa ardhi hiyo kumewanyima wakazi wa kaunti ya Busia fursa ya kupata huduma muhimu za usafiri wa ndege, huku akiwahakikishia wakazi kuwa atashinda kesi hiyo na shamba hilo kurejeshwa kwa umma. Amewataka wakazi wa Busia kuwa makini wanaponunua ardhi yoyote ili kuepukana na utapeli ambao umekithiri katika kaunti hiyo.
Kwa ameenda hata Kakamega wamefanya ukarabati, map ya Busia haina airstrip. Lakini ukienda Survey of Kenya unapata map original iko na airstrip. So hiyo yote nimefanya na ile ushahidi niko nayo. Sidhani watatoboa. Vile wenye wanakuja ni kama wanapiga ukuta ngumi, hawatatoboa. So hii shamba mimi na hakika itaregea na itakuwa shamba ya watu wa Busia. Na kwa vile mimi si mtu wa kuchukua hii vitu kidogo ndogo ya kando kando hii, na hakikisha kwamba hakuna vile watu watashinda hii kesi. Kuishinda tu ni mimi kujiondoa, niseme nime withdraw hii kesi, lakini kushinda tu wameshinda hii kesi, sioni wakishinda kulingana na ule ushahidi ambao umetoka kwa upande wa wale wenye wazazi wao walitoa hiyo shamba, wametoa maaffidavits, wametoa ndio maataji vitabu za baba zao vile walielewana na mzungu. Imekuja mpaka Attorney General pia ametoa rekodi za kuanzia 1963 za serikali ya ukoloni mpaka hivi karibuni. So sioni vile hao watu wataweza kutunyang'anya hii shamba wakasema shamba ni yao. Na mimi naomba pia watu wakitoka nje kuja mahali ama mkitoka hapa mkienda mahali mkipata watu wamewacha shamba ya serikali, msikimbilie kunyakua. Hao watu wenye wamewacha si wajinga. Hao wenyeji wanaheshimu kwa sababu hilo shamba linawasaidia.